TBTV habari.
Mkuu wa Wilaya ya Bunda mkoani Mara Dr. Vincent Anney ameshauri kuundwa kwa mamlaka za kulinda na kuhifadhi maziwa na bahari kama ambavyo ilivyo kwenye hifadhi za taifa na mapori ya akiba ili kuweza kukomesha changamoto kubwa za uvuvi haramu. Dr. Anney ametoa ushauri huo alipotembelea banda la Wizara ya Maliasili na Utalii katika viwanja vya Nane Nane Nyakabindi.
Kwa sababu saizi samaki ni wa shida. Kwa nini? Kwa sababu tulitumia sana uvuvi haramu kwa kutumia mabomu, nyavu haramu. Saizi maziwa yetu yamekosa nini? Yamekosa samaki. Natamani siku moja kuwe na jeshi usu kama hili la TAWA, hili la uhifadhi kwenye kusimamia maziwa na bahari kuu, ili angalau kuwe na uendelevu wa hizo rasilimali. Baada ya miaka 20 ijayo, kuna baadhi ya samaki hutawaona kabisa.
Kamishna msaidizi wa uhifadhi kanda ya Ziwa TAWA Saidi Kabanda anaeleza mkakati wa kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu wa mazao, huku meneja wa idara ya mawasiliano shirika lisilo la kiserikali la Gourmet David Mwakipesile akieleza njia ya kuwadhibiti tembo kwenye makazi ya wananchi.
Mikakati ya TAWA na wizara kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia katika kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu, kama vile kutumia visukuma mawimbi ambavyo vinafungwa kwenye wanyama wakali, lakini hususan tembo, ambavyo hivi vitasaidia kuhakikisha kwamba wale wanyama watakapokuwa wanakaribia maeneo ya vijiji, basi watakuwa wanaonekana kwa urahisi na kuwafanya askari wetu kuweza kuwafuata kabla hawajafika maeneo ya vijiji.
Sauti. Kwa hiyo vitu vyenye mlipuko tunafundisha kutumia madebe kama yako karibu, kelele, ama wakati mwingine kutumia vilipuzi ambavyo viko salama kwa wananchi, lakini pia kwa wanyamapori. Kuna vinavyotengenezwa kwa teknolojia ya kiloko kwa maana ya jamii, lakini kuna nyingine ambazo zinatengenezwa kwa kitaalamu. Hivyo vitu vyote vinatumiwa, lakini vingine ni mchanganyiko. Mfano kama tuna bomu la pilipili ambalo lenyewe linatumia sauti pamoja na kusambaza pilipili ambayo tutakuja kuona kwenye pua. Ili tuweze kumfukuza tembo tunatumia pilipili. Anaponusa ile pilipili inamletea muwasho, kwa hiyo anakimbia. Tunawafundisha wananchi watumie nyuki. Kwa hiyo kwenye kila mwananchi kwenye shamba lake aweke mizinga ya nyuki. Kuna namna ambavyo tunawafundisha ya kuweza kuconnect mzinga mmoja kwenda kwenye mzinga mwingine, ili nyuki, tembo atakapopita atikise mizinga yote, nyuki watoke waanze kumshambulia na tembo ataondoka kwenye maeneo ya shamba.
Albert Mzlai ni kamishna msaidizi wa uhifadhi kitengo cha uhifadhi na maendeleo ya biashara kanda ya Magharibi, huku Chazi Ngendo kamishna wa uhifadhi na mkuu wa hifadhi ya taifa ya Rumanyika mkoa wa Kagera.
Lakini kwa kutambua umuhimu wa shughuli tunazozifanya kwa maana ya uhifadhi na utalii, tuliona ni vyema hifadhi zetu zingine nazo zikaweza kushiriki katika maonyesho hayo. Kimsingi sisi kama TANAPA ni wahifadhi, lakini pia tunafanya biashara utalii. Kwa hiyo katika kutekeleza majukumu yetu ya uhifadhi, tunatekeleza moja kwa moja azma hii ya maonyesho ya Nane Nane, kwa maana kwamba maeneo tunayo ya hifadhi ndiyo maeneo ambayo yamehifadhi miongoni mwa vyanzo vya maji, na kwa sababu hiyo sasa inawezesha kuweza kupata mvua na hatimaye kuweza kupata chakula. Lakini pia hata swala la mifugo haiwezi kustawi pasipo kuwepo maji na kwa maana ya mvua. Kwa hiyo kwenye maonyesho haya pamoja na kuonyesha shughuli za uhifadhi, lakini pia ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuonyesha vivutio vinavyopatikana kwenye hifadhi zetu, na miongoni mwa utalii unaopatikana kwenye ukanda huu ambao maeneo mengine ya hifadhi au kwenye kanda nyingine huwezi kuupata ni utalii wa sokwe mtu. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wananchi katika maonyesho haya ili muweze kuelewa majukumu ya hifadhi, lakini pia muweze kutembelea hifadhi zetu hizi. Karibu.
Mojawapo ya kivutio cha kipekee na muhimu kabisa katika kanda hii ni uwepo wa sokwe mtu katika hifadhi hizi tatu za milima ya Mahale, Gombe pamoja na kisiwa cha Rubondo. Utalii huu unavuta wageni wengi sana katika kanda yetu. Ni kwamba wasokwe tulionao katika hifadhi hizi, ili utalii huu uweze kufanyika vizuri, tuliweza kufanya zoezi muhimu sana la kuwazoeza. Kama tunavyojua, wanyamapori ni wanyama ambao sio rahisi kuwasogelea na kuwa karibu na wao.
Sasa ili utalii huu uweze kuwezekana, tulipata timu ya wataalamu maalum kabisa ambao wamepata mafunzo ndani ya shirika, ambao wenyewe wamekuwa na ujuzi na weledi wa kuwazoeza hawa sokwe mtu ili waweze kuwazoea binadamu na waweze kuwa karibu kabisa na binadamu na kuweza kufanya utalii. Ni kwamba kwenye hifadhi hizi ili uweze kufanya utalii wa sokwe, kwanza ni lazima kufanya booking, kwa sababu sokwe hawa wanaishi katika familia, katika makundi ambayo yanahitaji kuwa na utaratibu maalum wa kuweza kuwaona.
Mkuu wa wilaya ya Maswa Aswege Kaminyoge anatoa ushauri katika viwanja vya Nane Nane Nyakabindi.
Hususani wakuu wa mikoa ya Mara, Simiyu pamoja na Shinyanga, wawashauri na kuwaagiza wakurugenzi wa halmashauri kuwa na mabanda yao ya kudumu ya maonyesho katika eneo letu la Nyakabindi, yawe endelevu na yaweze kuvutia wakulima wengi na wananchi wengi kwa ajili ya kuja kujifunza.
PBTV ni yetu sote.